Tujifunze kusikiliza watu kwanza kabla ya kuchukua maamuzi. Hata kama mtu amekukosea kiasi gani, mpe nafasi ya kumsikiliza. Huwezi jua atakachokiongea ni kwa kiasi gani kitakufanya ubadilishe maamuzi tofauti na ambayo wewe ulishaamua kuyafanya. Ngoja nikupe stori moja, pengine inawezekana ikakujenga. Kuna mama alikuwa yuko sebleni anafanya usafi, akasikia kelele kubwa sana ikiwa inatokea kwenye moja kati ya vyumba ambako watoto wapo. Ana watoto wawili, mmoja anaitwa Musa na mwingine anaitwa Seifu. Sasa Musa ni mdogo na Seifu ni mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Seifu alikuwa anamlea mdogo wake Musa, lakini wote ni watoto wanaleana. Wakiwa kule ndani, wakati mama anaendelea na usafi, kuna muda alihisi kama chumbani kwake kuna watu. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, akaenda kuthibitisha, lakini akashangaa pako kimya. Alichokuwa anataka kukifanya sasa baada ya kugundua pako kimya ni afunge ule mlango. Akishaufunga sasa aende sebleni akaendelee na usafi akiwa na amani. Kwenye mchakato wa kufunga ule mlango alifanikiwa vizuri na akaondoka, lakini hajafika mbali ndio zile kelele sasa akazisikia. Alivyorudi alijua namna gani ambavyo kaka wa huyu mdogo wake, yani Seifu, anakuwaga na tabia fulani ya kushindwa kumlea vizuri mdogo wake. Kwa matokeo ya mara nyingi imekuwa mdogo wake analialia akiwa yuko naye. Kwa alitoka kule mama na hasira akitaka kwamba ngoja nikamwonyeshe huyu mtoto namna gani anavyomfanyia mwenzake sio sahihi. Na Seifu yeye kumbuka ndo alipiga kelele za kuita mama aje. Mama kufika pale alifika na makofi ya kutosha. Namna gani ambavyo hakuona kama kuna haja ya kusikiliza baada ya kuhisi kwamba inawezekana yeye ndo amesababisha tatizo kwa mdogo wake, na ndio maana akaamua apige kelele. Tunavyozungumza inawezekana sasa hivi ni zaidi ya wiki 2 wako hospitalini, lakini katika hizo wiki 2 kumetokea matukio mengi sana hapa katikati. Mojawapo ni la mazishi ya huyu mtoto wake mdogo huyu wa mwisho ambaye alikuwa yuko nao kati ya wale wawili. Alifariki, lakini sikiliza vizuri nikwambie ilikuwa kuwaje mpaka akafariki. Wako kituo cha polisi, mama mtu akiwa anaonekana kama ana hatia, kwa hiyo amezuiliwa kwa muda na mtoto naye wote wako ndani. Lakini mtoto bahati nzuri yeye kwa sababu ya hali yake kutokuwa sawa alikuwa anapata nafasi ya kuwa hospitalini muda mrefu, kwa sababu tangu ile siku alipopigwa kidogo, bahati mbaya akili haikuwa imekuwa sawa, alizimia pale pale kwa sababu hayakuwa makofi ya kawaida. Mama alikuja akiwa na hasira. Nini kilikuja sasa kikawa kimesababisha yote kutokea, hautaamini. Ni vitu fulani hivi kwa namna moja ama nyingine vinahuzunisha, sio tu kushangaza, lakini vile vile vinakufanya utafakari. Inawezekana kuna mambo mengi uliamua tu kwa kukurupuka badala ya kusikiliza waliokukosea, haujawatendeaga haki, na mpaka leo inawezekana uliwaonea na uliwaumiza, lakini unaweza usijue, kwa sababu yule mtoto alikuwa akipiga kelele pale zina lengo la kumuita mama, kwa sababu alipokuwa yuko na mdogo wake kule ndani, mdogo wake alikuwa anacheza nyuma ya mlango, na ni kweli walikuwa chumbani kwa wazazi. Unanielewa? Sasa kilichotokea ghafla wakasikia kama mlango umefunguliwa kwa nguvu. Kile kitendo, kwa sababu mtoto alikuwa pale chini, hakuwa na uwezo mzuri wa kumudu kubalance asianguke. Matokeo yake alianguka akatanguliza sehemu ya nyuma ya kichwa. Wakati yule kaka mtu anapiga kelele, hakujua kama aliyefanya kile kitendo ni mama huyu huyu ambaye alikuja akiwa na nia ya kumwadhibu. Kwa hiyo alikuwa anamuita mama ili waje wamuokoe mdogo wao ambaye ameangushwa kwa kitendo cha mama kutaka kufunga mlango ili awe salama. Angalia sasa mambo yanavyozidi kuwa matamu. Ni maumivu, lakini kuna namna fulani kuna somo la kujifunza. Mama akaingia, badala ya kumsikiliza huyu kaka mtu aelewe nini kinaendelea, yeye akaamua aende kumshambulia. Baada ya mtoto wa pili huyu mkubwa sasa kuzimia, ndo anagundua kumbe hata yule mdogo wake yuko pale chini naye muda mrefu, na inawezekana kuna vitu vimeshamtoka mdomoni ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo alipeleka watoto wote hospitalini. Angalia sasa hiyo shida. Lakini matokeo yake mmoja akafariki, yule wa kwanza ambaye alipata ile changamoto ya kugongwa na mlango.
Huyu wa pili hakuweza kuzinduka pale, ndio maana wakaenda hospitalini, wakakaa muda mrefu kidogo mpaka akaja akazinduka. Lakini tunajaribu kudadisi hapa nani inawezekana akawa ni mkosaji. Mwisho wa siku tunakuja kukubaliana, ndio kile nilichokuwa nakizungumza mwanzo, usihitimishe lolote, hata kama ni mtu amekukosea, jaribu kumpa nafasi aongee, umsikie. Huwezi jua atakwambia nini. Inawezekana hilo hitimisho ambalo uko nalo sasa hivi, hicho ambacho unafikiria kwamba unataka kukifanya kama maamuzi ya baada ya mtu kukufanyia kitu fulani, pengine sio sahihi kabisa. Msikilize, jifunze kusikiliza watu hata kama wamekukera au una hasira. Inawezekana ukawa unafanya maamuzi ya hovyo mara nyingi kwa kiburi ambacho kinatokana na hasira yako. Kumbe hawa watu wala hawana hatia.
Nikawa dogi kwa viwanda, ila kote zero ni majanga. Mtindo.